Mumesikia? Nataka niongee machache alafu niite baba. Mnasikia? Na wawili hapo waongee alafu tufanye nini? Kwanza nimekuja hapa kushukuru nyinyi watu wa Busia. Wakati wa kura tulikuwa hapa tukitafuta kura ya ODM na Azimio, na nyinyi mlisikia mambo yetu, mkapiga kura yote kwa baba. Katika Western mzima nyinyi ndio mlikuwa number one. Ndio kwa sababu tuliamua tuje tuanzie kuingia Western hapa Busia. Kwa hivyo mjipigie makofi watu wa Busia. Mashemeji wangu, mlifanya kazi mzuri, lakini wakati nyinyi mlipiga hiyo kura, ilienda Nairobi kule na hiyo kura ikaibiwa, na ule muda anaitwa Chebukati, muda anatoka hapa Bungoma anajiita Mluhya. Huyo ni Mluhya gani anaweza kuiba kura? Waluhya si wezi kama yeye, si ndio? Aliiba kura akapatia William Ruto ushindi ambao ulikuwa wa Raila Amolo Odinga. Muko tayari kufuata hiyo ushindi? Muko tayari? Mtu ameiba ng'ombe yetu, amevuka nayo mto, hiyo ng'ombe imezaa, ameanza kukamua, na sisi tunaona akikamua ng'ombe yetu. Na ukitaka kuvuka hiyo mto, anasema iko hapo mambo, mamba iko hapo ndani ya mto, hatuwezi kuvuka kwenda kuchukua ng'ombe yetu. Mtakubali hata kama iko mamba tuvuke? Mko tayari? Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mbaya ni mbaya. Sasa tuna Mluhya mwingine ambaye alikuja hapa anasema that 2027 election is a foregone conclusion. Is a foregone conclusion. Kwa nini tunapanga tuwe na kura 2027 na wengine wanasema is a foregone conclusion? Nani amesema hivyo? Ndio kwa sababu tumesema tunataka reforms katika IEBC ili tukipiga kura hakuna wizi. Enough is enough is. Wizi wa kura tunataka uishe mwaka huu kwenda mbele, tuzingatie demokrasia vile iko katika katiba yetu. Na mimi naomba vijana wetu wale wabunge ambao wamechaguliwa kwa Azimio wakae kangari. Wengine wanaenda kwa serikali wanasema nimeenda kwa serikali kwa maendeleo. Mimi kama Oparanya nimekuwa mbunge miaka 10, nimekuwa gavana miaka 10, na mimi sijaweza hiyo miaka 20 sijakuwa kwa serikali yoyote, lakini nilifanya maendeleo au sikufanya maendeleo? Nilifanya maendeleo au sikufanya? Wale ambao wanasema wanaenda kwa serikali kwa maendeleo wanapeleka tumbo yao. Na nimeonya wale ambao wanatoka hapa Western, ukitaka kwenda uende peke yako, uende peke yako, uende peke yako, ujue wewe umeenda peke yako. Wananchi wamebaki kwa Azimio kwa sababu Western na Azimio. Mnasikia hivyo? Sawa sawa. Haya, nataka sasa nilete kijana wangu Salasya. Huyu ni kijana mbunge wa Mumias East. Huyu ni kijana mbunge wa Mumias East.